Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Rachel Dangwa. Tuko na Rachel Dangwa ameweza kuzungumza tena kuhusiana na issue ya kila ambacho alikizungumza Mange Kimambi kwamba Diamond Platnumz ana date na wote hao wanawake wawili, Aaliyah pamoja na Zuchu. Na Mange Kimambi akasema Diamond ameshindwa kuchagua, na Mange Kimambi akasema Diamond amesema kwa kinywa chake mwenyewe kwamba siwezi kuchagua, kama ni kuwaoa ni waoe wote, kwa sababu anawapenda wote, Aaliyah pamoja na Zuchu. Sasa Rachel Dangwa amekuja na kuzungumza sasa kuhusiana na hiyo issue ya Diamond Platnumz kudate na Aaliyah pamoja na Zuchu imekaja kaje? Kwa mujibu wa Rachel Dangwa, yeye akazungumza hivi.
Ni kweli mwanzo Diamond alikuwa na mahusiano na Aaliyah na Zuchu alikuwa mkwe wetu wa sasa hivi, alikuwa ni best friend yake na Aaliyah. Anakuja studio, ina maana hata kama Diamond amepitia machangamoto Aaliyah yoyote na Diamond, Aaliyah alikuwa anamwambia Zuchu kama rafiki yake, anaomba ushauri, anaomba nini kwa Zuchu. Hiyo haikatalishi, hiyo ni kweli kabisa, walikuwa ni ma best friend, na kipindi hicho Diamond alikuwa ana date na Aaliyah. Lakini hiyo ya kuja kwamba Diamond mpaka sasa hivi yuko na Aaliyah ni uongo. Kwa hiyo Zuchu kweli alimzunguka mwenzake, zile za kwenda studio, studio wawili, studio wawili, Uwezo mwanetu akamwelewa Zuchu. Kwa hiyo akawa waelewani Zuchu na Aaliyah. Na walipoanza hivyo Zuchu alianza kujitoa sana kidogo kwa Aaliyah nini, ile mazoea karibu akaanza kufuta kusema kweli. Wakawa watu wanaongea lakini hivyo mpaka Zuchu akambeba Diamond mzima mzima. Lakini pia akamuingiza Tanasha Donna. Tanasha Donna aliyemtoa kwa Diamond ni Aaliyah. Safari yao ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni Kigoma. Alikuwa ametoka Kenya kaja ameenda Kigoma kipindi kile tamasha la Diamond, akapokelewa sana. Ndio ilikuwa mwisho wa Tanasha kwa Diamond. Na hata hivyo kipindi kile mara anabeba mizigo anaenda mara anarudi, kipindi kile Diamond alikuwa amekolea sana, yuko zake kwa Aaliyah. Lakini mwanetu Diamond hana tatizo na Aaliyah na hawako pamoja. Sasa hivi yule ni mfanyakazi wake mtangazaji wa pale Wasafi ambaye ni ex mkwe. Tanasha Donna ni ex mkwe, na walipigana sana vikumbo sana kwa ajili ya Diamond, lakini wote ni ma ex. Tanasha kabakia kuzalishwa, katuzalia mtoto wetu mzuri mzuri Nasibu Junior. Aaliyah muulizeni kashachomoa mimba ngapi, muulizeni atawahesabia mwenyewe. Lakini muulizeni pia na Zuchu katoa ngapi. Anyway, sitaki makubwa. Nachoweza kusema ni kwamba mwanetu anampenda sana, anampenda Zuchu. Anampenda na Zuchu anampenda Diamond. Alafu Aaliyah hayuko na Diamond na wala hakuna between kwamba si wamepishana Kiswahili na Zuchu na Aaliyah. Hapana, Zuchu ni mfanyakazi. No, Aaliyah ni mfanyakazi wa Wasafi. Ni kweli mwanzo Diamond alikuwa na mahusiano na Aaliyah na Zuchu alikuwa mkwe wetu wa sasa hivi, alikuwa ni best friend yake na Aaliyah. Anakuja studio, ina maana hata kama Diamond amepitia machangamoto Aaliyah yoyote na Diamond, Aaliyah alikuwa anamwambia Zuchu kama rafiki yake, anaomba ushauri, anaomba nini kwa Zuchu. Hiyo haikatalishi, hiyo ni kweli kabisa, walikuwa ni ma best friend, na kipindi hicho Diamond alikuwa ana date na Aaliyah. Lakini hiyo ya kuja kwamba Diamond mpaka sasa hivi yuko na Aaliyah ni uongo. Kwa hiyo Zuchu kweli alimzunguka mwenzake, zile za kwenda studio, Studio wawili, studio wawili. Wesombe mwanetu akamwelewa Zuchu. Kwa hiyo akawa waelewani Zuchu na Aaliyah. Na walipoanza hivyo Zuchu alianza kujitoa sana kidogo kwa Aaliyah nini, ile mazoea karibu akaanza kufuta kusema kweli. Wakawa tu wanaongea lakini hivyo mpaka Zuchu akambeba Diamond mzima mzima. Lakini pia akamuingiza Tanasha Donna. Tanasha Donna aliyemtoa kwa Diamond ni Aaliyah. Safari yao ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni Kigoma. Alikuwa ametoka Kenya kaja ameenda Kigoma kipindi kile tamasha la Diamond, akapokelewa sana. Ndio ilikuwa mwisho wa Tanasha kwa Diamond. Na hata kipindi kile mara anabeba mizigo anaenda mara anarudi, kipindi kile Diamond alikuwa amekolea sana, yuko zake kwa Aaliyah. Lakini mwanetu Diamond hana tatizo na Aaliyah na hawako pamoja. Sasa hivi yule ni mfanyakazi wake mtangazaji wa pale Wasafi ambaye ni ex mkwe. Tanasha Donna ni ex mkwe, na walipigana sana vikumbo sana kwa ajili ya Diamond, lakini wote ni ma ex. Tanasha akabakia kuzalishwa, katuzalia mtoto wetu mzuri mzuri Nasibu Junior. Aaliyah muulizeni kashachomoa mimba ngapi, muulizeni atawahesabia mwenyewe. Lakini muulizeni pia na Zuchu katoa ngapi. Anyway, sitaki makubwa. Nachoweza kusema ni kwamba mwanetu anampenda sana, anampenda Zuchu. Anampenda na Zuchu anampenda Diamond. Alafu Aaliyah hayuko na Diamond na wala hakuna between kwamba si wamepishana Kiswahili na Zuchu na Aaliyah. Hapana, Zuchu ni mfanyakazi. No, Aaliyah ni mfanyakazi wa Wasafi.